Na bwana yangu aliniacha akaoa mke mwingine.
Ukiwa mzee hivi alikuacha juzi kitambo
Si juzi, nilikuwa wa miaka 34.
34 years
Ndio aliniacha nikiwa na kijana mmoja.
na hujaolewa tena.
Haya, wanasukumia magonjwa. Hata wakati mwingine uliniambia nitoe dhabihu nikiwa nyumbani, nikakwambia nimeenda surgery, si ukaniambia pona. Haya, huyo bwana sasa ndiye ana nini viazi, anasoga viazi, ndiye ananiwekelea githeri, ndiye anafanya kila kitu, na alikuwa na pesa ile inaitwa pesa, wakakula na huyo mama ikaisha.
Huyo huyo alikuacha.
Sasa ananipigia simu akaniambia nipe credit. Hana, ako na gari hawezi akapeleka, ako na nyumba mzuri hawezi akaishi. Sasa amenyang'anywa kila kitu, kila kitu.
Amenyang'anywa na huyo mwanamke.
Na huyu mwanamke ako na bwana mwingine na analala kwa huyu mwanamume.
Oh, pole mama, pole pole.
Na alikataa kunisaidia, na mimi nafanya kazi ya maid.
Oh my God. Wewe unafanya kazi ya maid sasa hii?
Na nilioleka nikiwa hiki.
Ukiwa 22.
Hapana, niliwekwa nilikuwa na 18 na harusi.
Oh, uliolewa na harusi. Oh.
Sasa hata nilikuwa mwenda wazimu.
Ulikuwa mwenda wazimu?
Walinisukumia kila aina ya magonjwa.
Pole sana.
Sasa ninakaa kwa wenyewe, hata sina mahali pa kukaa.
Na huyu bwana ako wapi? Mko naye sasa?
Hapana, mimi nafanya kazi ya maid.
Wewe unafanya kazi ya maid.
Na ako na mali. Sasa ananipikia, anajipikia na ako na mali. Mimi nisaidie, na anaenda kwa wachawi.
Hebu nikuulize, kwa nini unafanya kazi ya maid ukiwa hiyo miaka?
Sina mahali pa kukaa.
Oh, hauna mahali pa kukaa.
Lazima nifanye maid, niandikwe na mtu nione mahali pa kukaa.
Oh, waandiko ukae mahali pa kukaa. Oh. Na huwezi ka biashara? Huwezi fanya biashara?
Nikipata pesa sijui mahali imeenda. Mimi nikitafuta nipewe siku ya kwanza ya pili, mimi sijui hata siwezi, hata nikisi nikanunua nguo tu nilinunua wakati nilikuja hapa siku moja, nikasi kununua ingine. Mimi nakaa tu kukula tu. Na nina kitu kinatembea huko ndani ya tumbo. Mimi nakula tu kukula kukula kukula.
Mungu akusaidie, utapona na utakuwa sawa. Oh my God. Ninaona ya kwamba alikuwa ameandaliwa kifo akufe hii mwaka. Lakini nataka nikwambie nitamuondolea hiyo kifo leo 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 leo. Leo leo leo. Mama mzee kama huyu akifanya kazi ya nyumba, jameni, jameni. Na unaweza kupata hata mbozi wake ni kijana. So nitakuombea mama.
Niko na miaka 50, angalia pasta, uone niko na miaka nimefikisha 50 mwaka huu. Na nianze kwa kazi ya mimi nalikuwa na kwako.
Usijali mama, usijali, nitakuombea. Tusimame tu, maombi ya huyu mama peke yake itasababisha watu wabarikiwe. Mama, nakuondolea hiyo kazi ya umaid na kuregesha, utakuwa sawa, utaweka biashara.
Na uniombea, na uniombea ukimwi, nilipatikana na virusi vya ukimwi, alikuja akaniletea ukimwi.
Nani alikuletea ukimwi?
Ni huyo bwana, lakini na akipimwa yeye hana.
Oh, huyo bwana akipimwa ana na wewe uko naye. Nakuponya leo mama.
Amen. Na blood pressure.
Nakuponya leo. Ile maji yangu iko. Nipatie maji yangu hiyo. Nakuponya tu leo leo leo. 50 years sasa. Oh my God. Chap chap please. Bwana nieleze kwa sauti ya upole, moyoni mwangu ninaumia. Bwana nieleze kwa sauti ya upole, moyoni mwangu ninaumia. Bwana nakuomba, ninajua sikupenda kwangu, nipitie yale napitia.
Najua sikupenda kwangu, nipitie yale napitia.
Kunywa hii mama, nasema ninajua sikupenda kwangu, nipitie yale napitia.
Ninajua
Sikupenda Ba.
Nipitie